Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV. Leo bimashiatillahi taala tunaendelea na somo letu la balagha, na tukumbuke kuwa tuliishia katika kuelezea ubora, faida za kujifundisha ilmu ya balagha katika somo la nne. Leo somo la tano tunaendelea na uchambuzi wa ilmu almaani, elimu za balagha. Tulisema elimu za balagha ziko tatu, kuna ilmu almaani, ilmu albayani na ilmu albadia. Hizi ndio elimu za balagha. Kwa leo tuko katika ilmu almaani. Anasema maana ya ilmu almaani. Ilmu almaani ni elimu inayochunguza mpangilio wa sentensi na muundo wa maneno ili maneno yaendane na hali ya msemaji na msikilizaji, maana ifikishwe kwa usahihi, uwazi na hikma. Kwa maneno mengine unaweza kusema hivi, ni elimu ya kuchagua aina ya sentensi kulingana na mazingira. Hiyo ndio nasema muqtadha alhali. Namba mbili tunasema lengo la ilmu almaani. Kila kitu kina malengo au kusema makusudio. Sasa ilmu almaani kusudio lake ni lipi au lengo lake ni lipi? Lengo lake ni nukta ya kwanza, kuepuka kusema zaidi au pungufu ya inavyohitajika, bimaana usizidishwe wala kusipunguzwe. Nukta ya pili, kulinganisha maneno na hali halisi. Lazima upatikane ulingano wa maneno na hali halisi. Nukta ya tatu, kutoa maana kwa njia sahihi bila utata. Ndiyo misingi au ndiyo msingi wa kauli maarufu inayosema albalaghatu mutabiqatu lkalami limuktadha lhali. Hiyo ndio kauli maarufu katika balagha. Namba tatu, msingi wa ilmu lmaani. Msingi wa ilmu lmaani ni nini? Hii ina maana hali ya msikilizaji, anaeleweka, anashaka, anakataa. Bimaana kwamba mtu anasikiliza anaelewa au anatia shaka, bimaana kama anaitia shaka utumie neno lipi, au anayekataa utumie neno lipi, mfano wake. Nukta ya pili, hali ya msemaji, yule mzungumzaji, hali yake. Nukta ya tatu, lengo la mazungumzo. Ndio hiyo misingi ya ilmu maani, hizo nukta. Mfano utaelewa vizuri hapa. Bila shaka, manake katika ile hali ya kwanza kusema bila shaka, tunasema tunajua kwamba bila mashaka kwamba Allahu ghafurur rahim, Allah msamehevu mrehemevu. Hilo halina shaka, linafahamika manake. Kwa mwenye shaka sasa, neno la kutumia manake, kama mtu ana shaka kusema mfano wa neno hili hapa linalofuata, maana yake hii imekuja kwa mtu mwenye shaka, ndo anasemezwa kwamba inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah mrehemevu, msamehevu na mrehemevu. Umeona imewekwa inna harfu tawkid, bimaana kwa ajili ya kuondoa shaka. Nukta ya tatu hapo, kwa mwenye kukanusha, maanake anakataa, mpingaji. Ili sasa kumwaminisha, unatumia mfano wa neno hili hapa, wallahi inna Allaha la ghafurun rahim.
Umeona, wallahi kuna kiapo kimetangulia kwa ajili ya mtu anayekanusha, maana yake aamini. Hakika ya Allah ni msamehevu mrehemevu. Mada kuu za ilmu lmaani, kwanza alkhabaru, ni habari. Hizo ndio mada kuu. Ilmu lmaani ina mada zake. Mada ya kwanza alkhabaru, na mada ya pili alinsha, na mada ya tatu ataqdim wa taakhir tunasema, na mada ya nne ni adhikru walhadhf, na mada ya tano alqasr, na mada ya sita ni alwaslu walfaslu, na mada ya saba alijazi, alitnab, almusawa. Kwa hiyo hizo ndio mada za nini, za ilmu almaani, mada kuu zake hizo. Sasa tukija katika kuzifafanua, ya kwanza hiyo alkhabaru ni nini? Ni sentensi inayobeba habari ambayo inaweza kuwa kweli au uongo. Kuna aina zake sasa hizo habari. Aina ya kwanza ibtidai, bila msisitizo, ya kuanzia manake bila msisitizo. Aina ya pili talabii, kwa msisitizo kidogo, na aina ya tatu inkar, kwa msisitizo mkubwa. Hizo ndio aina za habari. Msingi wake ni hali ya msikilizaji. Kwa hiyo kinatakiwa kizingatiwe pale hali ya msikilizaji. Huo ndo msingi, kwamba hapa kwa msikilizaji huyu, je, bila msisitizo, kwa msisitizo kidogo, au kwa msisitizo mkubwa. Hiyo ni mada ya nini? Ilmu maani al-khabari. Mada ya pili ya ilmu maani al-insha. Ufafanuzi wake, insha ni sentensi isiyokubali kusemwa kuwa ni kweli au uongo. Zipo sentensi ambazo ikisemwa ile, yule anayesikiliza hawezi kusema kwamba huu ni ukweli au ni uongo, hawezi kuingia huko manake. Tutaifahamu hapa. Aina zake ni kwanza, amru, amri; pili, nahyu, katazo; tatu, istifham, swali; nne, dua, ombi; tano, tamanna, tamaa. Mfano, ikra. Umeona hiyo amri manake, mfano wake ikra, soma. Yani mtu anakwambia soma, utaweza kusema ukweli au uongo? Umuulize, amekupa kitendo cha kukuamrisha kwamba soma. Hii kwambia soma, unaweza ukadiscuss kwamba huu ni ukweli au ni uongo. Au akisema hivi la takdhib, usidanganye, maanake anakukataza ile hali ya kile kitendo, anakwambia usidanganye. Unaweza ukaigiza kusema kwamba huu ni ukweli au uongo, ukauliza huu ni ukweli au uongo. Sawa, hiyo ndio aina za insha. Na mengine hapo katika istifahamu kwamba mtu anakuuliza swali nini, maombi anakuomba labda huwezi kusani au na kadhalika. Elimu nyingine hiyo ya elimu ya maani ya tatu, ataqdimu wa taakhir, kutanguliza au kuchelewesha neno kwa lengo la balagha. Bimaana faida zake msisitizo, upekee, kuondoa utata. Nukta ya kwanza msisitizo, nukta ya pili upekee, nukta ya tatu kuondoa utata. Mfano, iyyaka na'budu, neno ile iyyaka na'budu, yani tunakuabudu wewe peke yako, au wewe tu ndio tunayekuabudu, bimaana msisitizo. Elimu ya nne ya maani, adhikru wal hadhfu. Manake dhikru kutaja neno wazi, hadhfu kuacha neno likafahamika kwa muktadha. Lakini dhikru kutaja wazi, hadhfu manake likafahamika kwa muktadha wa ile hali manake. Bimaana lengo ufupi, nukta ya kwanza ufupi, nukta ya pili nguvu ya maana, nukta ya tatu hekima ya lugha. Hiyo ndio dhikru wal hadhfu. Na nukta ya tano katika mada kuza hiyo maani ni nini? Alqasru ni kuweka maana katika kitu kimoja tu, yani pekee. Njia zake kutumia kusema inama au kusema nafyun na illa au taqdim. Mfano kusema innamal mu'minuna ikhwatu, hakika waumini ni ndugu. Hiyo ndio kasru. Alwaslu walfaslu. Alwaslu kuunganisha sentensi kwa kiunganishi, yani sentensi kuiunganisha kwa kiunganishi, kunakuwa kuna kiunganishi kati. Faslu kutenganisha bila kiunganishi, maana yake kinajitegemea na kinajitegemea. Hutumika kulingana na ukaribu wa maana na mfano, kwa mfano ukaribu wa maana na tofauti ya sentence, ndio inavyotumika bimaana alwaslu wal faslu. Al-ijaz namba 7, al-itnab na al-musawa. Al-ijaz maana yake ufupi wenye maana pana, al-itnab kupanua kwa faida, al-musawa kiasi cha kawaida. Kwa hiyo umuhimu wa ilmu al-maani: ufungua maana za Qur'ani, ujenga ufasaha wa usemi, husaidia kutoa khutba na da'wa kwa hikma, na hufundisha nidhamu ya maneno. Hiyo ndio umuhimu wa ilmu al-maani. Mukhtasar, ilmu al-maani ni msingi wa balagha, elimu ya akili na mazingira, sanaa ya neno sahihi kwa wakati sahihi. Kwa inshallah taala, kwa leo tutaishia hapo biidhnillah. Jambo kubwa, usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kutuombea dua. Mwenyezi Mungu atuafikishe.